Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, ikiwa leo ndio siku ya kwanza ama niseme Ijumaa ya kwanza kuipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumefika katika masjidi hii na kuweza kuzungumza na baadhi ya waumini ili kuona mwezi mtukufu wa Ramadhani wananufaika vipi ama tunanufaika vipi mimi na wewe, na kwa yale ambayo watakayozungumza basi yawe yenye kuzingatia na mazingatio yaliyokuwa bora biidhnillahi. Allah atatuwezesha kwa vile ambavyo tutavyokuwa makini, lakini kikubwa tunasema Mwenyezi Mungu atukubalie funga zetu inshallah. Nyuma ya kamera niko na Sanzo Saidi, nami niseme Ramadhani Saidi, na kuhabarisha popote ambapo ulipo. Kikubwa subscribe, kulike, kucomment na kushare. Twende pamoja tuweze kuyajua yale ambayo waumini wamezungumza inshallah.
Kwa majina naitwa Sheikh Hussein Mshindo Ibn Joan, na alhamdulillah pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kwanza nimeidiriki vyema le swalatu Jumaa kwa utaratibu uliokuwa mzuri biidhnillah, na ni furaha kubwa kwangu kwa sababu ndio Ijumaa ya kwanza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Naam.
Wengi sana ambao walitamani na wao kushiriki katika ibada hii ya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ijumaa ya kwanza, lakini wapo mambo mengi yameweza kuwafanya wao wameshindwa kudiriki swala hii, ikiwemo maradhi, halikadhalika wengine pia ndio muda wao ulikuwa umemalizika.
Sawa
Kwa hivyo mimi namshukuru Allah kufika nikiwa salama alhamdulillah.
sawa sawa. Neno funga ama neno swaumu lina maana gani tunaposikia kwamba neno kuna kufunga ama swaumu?
Neno kufunga ama saumu tunasema ni kujizuia.
Naam. Sawa sawa.
Kujizuia ni kutokufanya yale ambayo yaliyokatazwa, ikiwemo watu kujizuia kula na kunywa, halikadhalika pia kujizuia kufanya matendo ambayo yamekatazwa kunako swala zima la funga.
Naam.
Mfano, kuna mtu anaweza akafanya akawa anatazama picha zisizofaa zimekatazwa, kadhalika pia kutamani visivyofaa kutamaniwa kwa wakati, kwa sababu miongoni mwa hayo yote yanaweza kubadilisha funga na mtu akawa tayari ameharibu funga yake.
Naam.
Kwa hivyo ni naposikia neno funga linamaanisha kwanza tujizuie kunako matendo yote ambayo ni mabaya, matendo yote ambayo yanaweza yakabatilisha funga zetu.
Sawa sawa.
Hiyo ndiyo nafahamu maana zima ya funga au somo.
Sawa sawa. Wito wako kwa jamii kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, waumini wa Kiislamu.
Naam, wito wangu ni kila mmoja, ndugu yangu, tushikamane na tuzidishe imani, kwa kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao kwa ajili ya kuchuma na ni mwezi ambao ukikupita hujavuna basi ndio jihesabie kuwa ni miongoni mwa watu wenye hasara sana, kwa sababu hakuna mwezi ambao una mavuno yaliyokuwa makubwa tofauti na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo endelea kushikamana na kuchukua muda mwingi sana kusoma Qur'an na kusaidia watu ambao siojiweza. Kadhalika pia tumia nguvu zako kuifanya dini kusogea mbele ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam, nikushukuru.
Inshallah, shukran.
Shukran sana.
Shukran sana shekhe, na nimefurahi pia kuja katika maeneo haya ya msikiti wetu huu, na alhamdulillah nadhani watu wengi watanufaika biidhnillah.
Naam. Naam. Inshallah, shukran sana.
Inshallah, asante.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali Sheikh?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Sawa sawa. Unajisikiaje kuipata Ijumaa ya kwanza kabisa mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Nachomshukuru Mwenyezi Mungu ni jambo la kheri, kutokana kwamba ni wachache, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine walikuwa wanategemea kwanza kuingia katika mwezi wa Ramadhani, lakini kwa makusudio ya Mwenyezi Mungu na kheri tu ya Mwenyezi Mungu hawakuweza, maana kuna wengine wanaumwa, kuna wengine wamefariki.
Naam. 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 Naam.
Sasa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua moja au mbili tatu kwa kufikisha katika Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Ramadhani. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo.
Sawa sawa. Wewe unaposikia neno kufunga ama swaumu, wewe unalielewa vipi?
Kwa namna moja na jinsi ninavyoelewa mimi, na maana neno swaumu au kufunga, na maana swaumu ni kujizuia kufanya kile kitu ambacho katika Mwenyezi Mungu ambao hayapendi.
Sawa. Sawa sawa.
Simuona vizuri. Kwa hiyo na maana ndo jinsi ya swaumu na kufunga pia
Yepi ambayo tunapaswa tuyafanye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
ni kufanya ibada na kuyaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu alikataza, na si katika mwezi huu wa Ramadhani.
Naam.
Hata mwezi huu wa Ramadhani utakapoweza kuondoka, basi tujaribu kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayarisha.
Sawa sawa, nikushukuru.
Shukrani.
Na bado tupo maeneo haya na tunazidi kuzungumza na waumini wa dini ya Kiislamu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, labda waumini wa Kiislamu wanataka kukufahamu jina lako.
Mimi naitwa Sheikh Duncan Ramadhani Mrishwa.
Naam.
Ndiyo.
Wewe umejisikiaje kuipata swala ya Ijumaa, yani siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na Ijumaa ndo ya kwanza kabisa?
Namshukuru Mungu na nina furaha kubwa sana kwa sababu siku ya Ijumaa ni siku kubwa ukizingatia iko ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Naam. Naam.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Mungu aweze kutuwezesha tuweze kuipata Ijumaa, Ijumaa ile ukarimu.
Naam.
Ndiyo.
Labda mtu anaposema kwamba neno kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, we neno kufunga ama neno swaumu, wewe unalielewa vipi?
Swaumu maana yake ni mtu kufunga vitu vyote, yani kama vile kufunga kutokunywa maji, kufunga kutokula, kufunga kutokusikia machafu, kufunga kutokuongea machafu, na kusoma Qur'ani mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kuwasaidia wale ambao ni watu ambao hawana uwezo mwezi huu kwa wale wenye uwezo.
Sawa
Kwa hiyo mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao ni wa kuchuma thawabu kwa sisi Waislamu.
sawa sawa.
Ndiyo.
Nikushukuru.
Haya, asante.
Shukrani. Na huyo ni Sheikh Duncan Ramadhani ametoka kuzungumza maneno hayo machache mazuri yenye busara na hikma, akizungumza kwamba wenye uwezo basi waweze kuwasaidia wale ambao wasiokuwa na uwezo. Nami niseme tu hapa ndipo ambapo tunapoendelea na kuweza kukupatia habari mbalimbali. Subscribe, like, comment, kushare Swiratwa Online TV. Nikushukuru. Ramadhani Karim.